Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Yani naitwa Charles Mwakipesile, mwandishi wa habari, lakini ni kada wa Chama cha Mapinduzi mbobezi. Ninashukuru Mungu, jana tulikuwa na uchaguzi mkubwa wa wilaya yetu ya Mbeya mjini ambao tulifanyia uwanja wa Sokoine tukiwa na nafasi mbalimbali ya mwenyekiti, ya wajumbe wa mkutano mkuu taifa na halmashauri kuu. Uchaguzi wetu ulikwenda vizuri sana na tumeweza kuwapata viongozi kupitia katiba na kanuni mpya zilizowekwa chini ya mwenyekiti wetu tingatinga letu, rais bora duniani Dr. John Pombe Magufuli. Tumepata viongozi ambao watakwenda na kasi kubwa ya rais wetu anayoitaka, lakini namshukuru Mungu mimi mwenyewe katika nafasi za wajumbe watatu wa mkutano mkuu taifa, ninawashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya hii ya Mbeya mjini, kwa sababu kati ya wapiga kura 658 walinipa heshima kwa kunipatia kura za kishindo, kura 606. Hizi ni kura za imani kubwa sana, na shindwa niwalipe nini watu hawa. Lakini pia katika nafasi ya ujumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, pia kati ya wapiga kura 500 karibu na 15 hivi walinipa kura 493. Wamenipa heshima kubwa sana, na kwa namna hiyo ahadi yangu tu ni kuwatumikia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kuwatumikia Watanzania, kwa sababu CCM ndio chama tawala. Haijalishi kwamba kuna maeneo mengine yanaongozwa na diwani ama mbunge wa upande mwingine. Sisi tunachofahamu ilani ya uchaguzi inayotekelezwa ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi ndio watawala. Kazi yetu tuliochaguliwa jana ni kuwatumikia Watanzania pasipo kujali itikadi zao. Sisi ndio wenye ilani. Rais wetu ametokea Chama cha Mapinduzi, maana yake yale anayoagiza yanatekelezwa na watu wote, na sisi tuliochaguliwa kazi yake ni kumsaidia kuyasukuma. Na leo hii ndio maana tuko hapa kwenye kamati ya halmashauri kuu ya wilaya ya Mbeya kwa ajili ya kupata kamati ya siasa ambayo tutafanya kazi sasa kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio linaloweza kuwashukuru sana wa Tanzania na wana CCM wote kwa imani kubwa walioionyesha kunichagua na kuwachagua. Tumepata mwenyekiti kijana. Hii ni historia ya Tanzania. Tumepata mwenyekiti ambaye umri wake ni miaka 29. Naamini atakuwa ni miongoni mwa wenyeviti wadogo nchini hapa Tanzania, Bwana Humphrey Atanas Nsomba. Ni historia. Ahadi yetu sisi ambao tumechaguliwa pamoja naye ni kumuunga mkono, kutumika naye pasipo kujali umri wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliyetuumba hajali umri, anajali hekima ya mtu. Ndicho tutakachokifanya.
Mimi kwa jina naitwa Allen Joseph Mbuza, ambaye kimsingi jana niligombea nafasi ya mjumbe wa halmashauri kuu wilaya Mbeya mjini, na naomba nichukue nafasi hii hapa kuwashukuru wanachama wote, wajumbe wote wa Chama cha Mapinduzi ambao kwa namna moja au nyingine jana basi waliniona mimi pia nafaa, nikawa miongoni mwa wale washindi ambao walikuwa wamepatikana jana. Kikubwa ambacho mimi naweza nikaahidi ni ushirikiano mzuri kati yangu mimi na viongozi wangu, tukianzia kwa nafasi ya mwenyekiti. Kama ambavyo tunafahamu, tumepata mwenyekiti kijana ili kuendana na ile kasi ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Tunafahamu wote kwamba tupo kwenye Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda inahitaji mchaka mchaka, inahitaji watu wenye damu changa. Kwa kumpata mwenyekiti kijana kama yule, mimi kwangu ni faraja kubwa, na mimi ninachoahidi ni kumpa ushirikiano wa hali na mali. Na mwisho kabisa ambalo naweza nikasema kwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ni kuwapa ushirikiano pia upande wao wakiwa kama wanachama Chama cha Mapinduzi, lakini pia ushirikiano kwa chama changu, chama pendwa, Chama cha Mapinduzi. Wote naahidi ushirikiano mzuri, wanitumie kadiri watakavyoona inafaa. Mimi ni kijana wao, mtoto wao, wakati wowote ule wana uwezo wa kunituma. Asante sana.